Leo tutazungumzia maarifa kutoka kitabu cha The Courage to be Disliked, kitabu kinachotufundisha jinsi ya kupata uhuru wa kibinafsi na kuishi maisha yenye maana bila kuogopa maoni ya wengine. Kitabu hiki kinatuinua kuangalia kwa kina. Hatuwezi kubadilisha historia, lakini tunaweza kubadilisha maisha yetu ya sasa. Tunaweza kuwa na hofu ya kuamua, kuishi maisha ya uhuru na kushikilia malengo yetu binafsi kwa sababu ya kile tunachofikiria wengine wanadhani kuhusu sisi. Leo tutaangalia jinsi mafundisho ya Alfred Adler yanavyotuongoza kuondoa hofu hii na kuanza maisha yenye thamani. Nadharia ya uhuru wa kibinafsi. Sura ya tatu inatuanzisha kwenye nadharia ya Adler kwamba hofu na woga wetu hutokana na mitazamo yetu, si hali halisi. Elewa asili ya hofu. Wengi wetu tunaishi kwa hofu ya maoni ya wengine. Hii inatuzuia kuchukua hatua ambazo zingetuletea uhuru wa kibinafsi. Adler anasema hofu sio kizuizi cha kweli, bali ni chimbuko la mitazamo yetu. Kutoa hofu ya kukosa kupendwa. Kutegemea kupendwa na wengine ni mojawapo ya vikwazo vikubwa. Kitabu kinatuambia, kila mtu anataka kupendwa, lakini kupendwa kabisa ni dhihirisho lisilo la uhakika. Ukiwa na ujasiri wa kutojitazama kwa macho ya wengine, unapata uhuru wa kweli. Kujitegemea kwa hisia na matendo. Uhuru wa kibinafsi haumaanishi kutotegemea kabisa wengine, bali kuishi bila kujitegemea kiakili kwenye maamuzi ya maisha yako. Hii ni hatua muhimu kwa mtu yoyote anayetaka kuishi maisha yenye thamani. Mfano wa dhana. Fikiria hali ambapo unapenda jambo fulani, lakini unazuia kufanya kwa sababu wengine watakuona vibaya. Adler anasema hofu hii ni wazo la kihisabati la akili, si hatari halisi. Madhara ya kutegemea wengine. Kukosa uhuru kwa kutegemea wengine. Tukiishi tukitegemea maoni ya wengine kila wakati, hatuwezi kuamua kile ambacho kweli tunataka. Kitabu kinaonyesha, hali yoyote unayokabiliana nayo, unaweza kuwa bora ndani yake, hata kama haiwezi kuwa bora kila wakati. Mitazamo ya kijamii kama kizuizi. Wakati mwingine, hofu yetu inatokana na dhana ya kile jamii inavyofikiria. Hii inaweza onekana kama shinikizo la familia, marafiki au hata mazingira ya kazi. Adler anatufundisha, jamii inaweza kuongoza, lakini haiwezi kubadilisha uamuzi wako kibinafsi. Jinsi ya kujenga uhuru wa ndani. Kwanza, tambua hofu zako. Andika hofu unazopitia. Uchambue ni zipi ziko kweli na zipi ni mitazamo tu ya wengine. Pili, jenga ujasiri wa kuchukua hatua ndogo ndogo bila kulenga kupendwa kila wakati. Tatu, toa thamani kwa matendo yako, si kwa maoni ya wengine. Mfano wa dhana. Unataka kuanzisha biashara, lakini unazuia kwa sababu wengine wanadhani ni hatari. Adler anasema, hakuna hatari halisi isipokuwa ile unayoijenga ndani yako. Kukabiliana na historia. Sura hii inasisitiza uwezekano wa kubadilisha maisha yako hakoko kwenye wapi ulianza, bali unafanyaje sasa. Tukikosa kuishi kwa sasa kwa sababu ya makosa ya zamani, tunapoteza fursa ya kuunda maisha tunayoyataka. Kuachilia hali za zamani. Kadri unavyoendelea kushikilia historia yako, ndivyo unavyozuia uhuru wako. Adler anasema, hali zote za zamani hazina nguvu juu yako isipokuwa kama unaziruhusu. Kuchukua hatua sasa. Hatua ndogo za sasa zina nguvu kubwa kuliko mawazo ya kufikiria makosa ya zamani. Kila hatua unayochukua kwa kuzingatia thamani yako binafsi ni ujasiri. Ukiwa na hofu ya kufeli kwenye kazi, Usijali kwa sababu ulifeli kwenye shule ya zamani. Sasa ni nafasi yako kuunda mafanikio yako. Kuishi kwa malengo binafsi. Adler anasisitiza umuhimu wa kuwa na malengo yako, si malengo ya wengine. Hii inamaanisha chukua hatua ambazo zinakufanya uwe na furaha, tija na uhuru. Ujasiri wa kutokupendwa. Kutokupendwa ni sehemu ya maisha. Hakuna mtu anayependa kila mtu kila wakati. Jitahidi kufanya kile kilicho sahihi, si kile ambacho kitaridhisha wengine. Dhamana ya maamuzi madogo. Maamuzi madogo ya kila siku yana nguvu kubwa. Ukiamua kuzunguka na watu wanaokutia moyo, kufanya mazoezi na kuendelea kujifunza, unajenga uhuru wa kibinafsi. Hatua ndogo ya kuanzisha mazoezi ya kila siku inaweza kubadilisha mtazamo wako na kujenga uthabiti wa ndani. Sura ya tatu ya The Courage to be Disliked inatufundisha somo kuu. Tunaweza kuthibiti maoni ya wengine, lakini tunaweza kuthibiti maisha yetu. Leo tumepata kuelewa hofu sio kizuizi cha kweli, bali ni matokeo ya mitazamo yetu. Uhuru wa kibinafsi unapatikana kwa kuachilia hofu ya maoni ya wengine. Historia ya zamani haiamui maisha yetu ya sasa. Hatua ndogo zinazochukuliwa sasa zina nguvu ya kuunda maisha yenye maana. Kwa hiyo changamoto yako leo ni chukua hatua moja ya ujasiri leo, hatua inayokupa uhuru binafsi. Kumbuka, maisha ya thamani haiamui na wengine, bali yanaundwa na ujasiri wako wa kuwa wewe mwenyewe. Ikiwa ulingependa kushiriki hatua yako ya kwanza ya ujasiri leo, andika kwenye maoni hapa chini. Usisahau kubofya like, subscribe na kushiriki video hii kwa rafiki anayehitaji kusikia hii leo.